Mpendwa mtazamaji, ungana nami katika kitabu cha Yona 2 mstari wa kwanza na wa pili nasema, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Mpendwa mtazamaji, tunakusihi sana ujumuike pamoja nasi katika kipindi hiki cha maombi. Bwana atasikia sauti yako na Bwana atakufungulia mambo yote ambayo yamefungwa kama vile ambavyo alivyomtoa Yona katika tumbo la samaki. Karibu sana mpendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Zimebaki siku 5 ili hatimaye tuingie katika siku 10 za maombi mwaka 2023. Bwana Yesu asifiwe. Uzoefu wa Bartimayo ni uzoefu wangu pia. Luka sura ya 10 fungu la 49, maandiko yanasema, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Fungu la 50 anasema akatupa vazi lake. Mtazamaji, Bartimayo anapotambua ya kwamba Yesu anamuita, alikuwa amevaa vazi. Vazi lile lilikuwa ni alama ya ombaomba. Bartimayo anapotambua ya kwamba anayemuita ni Yesu, Biblia inasema akatupa vazi lake. Bartimayo haendi kwa Yesu akiwa amevaa vazi la uombaomba. Aliamini kwamba yeye si ombaomba tena kwa sababu ameitwa na Mwokozi wa ulimwengu. Siku 10 za maombi, Bwana atakuwa akiita watu. Je, utatupa vazi lako kwa imani? Wote ambao wanajiandaa tangu sasa wanatupa mavazi yao kwa sababu Bwana amewaita. Umevaa vazi gani? Kuwa na imani ya kwamba Bwana ataondoa vazi la kila kitu hasi katika maisha yako. Bartimayo alivua vazi lake alipogundua ya kwamba Bwana anamuita. Bwana anamuita. Tukutane katika siku 10 za maombi kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 21 Januari 2023 kurejea madhabahuni. Subscribe kwenye channel yetu kupitia link iliyoko hapa chini. Bwana atafanya. Alifanya katika miaka iliyopita, atafanya tena katika mwaka huu. Bwana akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha maandalizi ya siku 10 za maombi mwaka 2023 yenye moto unaosema kurejea madhabahuni. Wakati tunajiandaa, tubarikiwe na shahiri hili ambalo linasema maombi kwanza. Katika dhiki zangu nitamwambia Mungu kwanza. Ni muumba wangu, alinitambua kwanza. Kwa mapungufu yangu ndiye wa kunijaza. Katika machungu atanituliza. Karibu sana urejee madhabahuni na kutulizwa miguuni pa Bwana.